Jioni ya leo ambapo tunaungana na mgeni wetu ambaye atajitambulisha, atueleze ametokea wapi na mbona yuko hapa, kwa sababu leo ni siku ya kujiimarisha and we are happy that tunaendelea kujiimarisha masuala ya KRA. Acha nikwambie Victor, saa hizi wasikilizaji wetu hawaogopi.
Mm.
Mara ya kwanza tulikuwa tunaogopa, tulikuwa tunasikia KRA tunasema wamekuja kufanya nini?
Yeah. Yeah.
Naona amekuja kuangalia niko na bling bling nilinunua wapi?
Yeah.
But so far so good, ya kwamba kuna mengi ambayo hatukuwa tunajua ya kutunufaisha, kutufaidisha, haswa wale wasikilizaji wetu ambao wanatusikiza na wanafanya biashara, hata kama si wafanya biashara, wengine wameajiriwa, tuko na information.
Mm. Mm. Naam. Mm. Yeah. Mm.
Sasa mmetufanyia kazi ya maana sana. Karibu sana, ndio kazi yenu.
Yeah. Hiyo ndio kazi yetu. Mm.
Karibu sana, jitambulishe.
Asante, asante. Yeah, asante sana. And kwa majina naitwa Victor Mwangi kutoka idara KRA na niko sehemu ya eTims. Kwa hivyo tuna deal na maneno ya eTims, maswali yoyote yenye yanatokana na eTims. Yeah, na leo kwa leo najua tutakuwa tukizungumzia ma solutions zenye tumeprovide pia kwenye sehemu ya kufanya invoicing kuwe rahisi.
Yes. Okay, very important kwa sababu wiki jana Ian alikuwa hapa na maswali yaliibuka mengi, wacha nikuambie, wengi waliuliza maswali na ni vizuri tunaendeleza haya mazungumzo eh?
Naam. Mm. Naam.
Na hata mi mwenyewe sitasema kwamba nimemaliza kuelimika, bado naendelea kuelimika kwa sababu umesikia lile swali nimeuliza kabla tuende on air eh?
Mhm. Mm. Yeah.
Naona ni swali ambalo tutakuwa tunaliangazia la kuvalidate how you validate expenses and income.
Naam. Mm.
It's a very very crucial question kwa sababu out of kutojua tunafanya makosa, tunapoteza, mnapoteza, so ni vizuri eh?
Mm. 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 Naam. Mm.
So tutaanza tu na the basic question ambayo tulikuwa na najua Ian aligusia, lakini ni vizuri kwa sababu kila wakati tuko na mgeni mpya, tuko na msikilizaji mpya, na pia yule ako hapa labda pengine alisahau kama mimi kidogo tu.
Mm. Naam. Mm.
So mbona KRA ikaleta huu mtambo wa eTims?
Naam. Najua Ian aliongelea kuhusu swali hili pia, but kwa simple terms naweza sema eTims ni platform tu ya kutoa risiti. So kenye inaitofautisha na invoicing platform zingine ni ya kwamba hii risiti ukiweza itoa, KRA wanapata information. So through the transmission, kenye tunatambulisha kama transmission. So transmission yamaanisha kwamba nikitoa risiti yangu saa hii, hiyo information kwa sababu iko connected kwa internet, hiyo information inaweza kupitishwa kwa KRA. So that's why hata tukikuja kuongelea swali lako la validation, utapata kuelewa zaidi kenye tunamaanisha na hiyo maneno ya kutransmit information yako, data yako. So kwa simple terms tunaweza sema eTims tu ni platform ya kugenerate invoices, ya kutoa risiti zako. Naam.
Okay, kugenerate information na kutoa risiti zangu.
Yeah.
Hivi na kwa sababu unasema kwamba wakati ninapo generate ama ninapotoa risiti, ninapo generate ile information, upande mwingine wa KRA mnapata that information, na ni kumaanisha kwamba niko na identity.
Mm. Mm.
Okay? Sio mtu yeyote yule ambaye anaweza ingia pale hata sijui ataweka namba gani, identity yake ni gani.
Mm. Ni ukweli. Mm.
Hebu tueleze kuhusu hiyo identity, hiyo PIN.
Mm. Mm.
Nauliza hivyo kwa sababu kuna mahala kwingi, maeneo mengi unaenda, unawauliza, naweza pata ETR?
Mm.
Anakuambia haiwezekani, ama anakuuliza uko na PIN, ndio unamuuliza PIN ndio nini?
Mm. Mm. Mm.
Hebu tueleze that identity.
Mm. So PIN venye umesema ni KRA PIN number, na PIN number yasimamia personal identification number. So unapohitimu miaka, najua si wote tumeweza kukata PIN, na ni the same way uko na kitambulisho. So kwa space ya KRA sasa uko na your PIN number which is your identifier. So KRA PIN number yako unaweza ziko mara mbili. Unaweza kuwa na PIN yako ya personal, your personal operating business name, Not business name, sorry. KRA yako kibinafsi na personal PIN, yes.
The personal PIN. Yes.
And kuna ya kampuni. So ukiwa na kampuni unaweza ifungulia pia PIN yake tofauti ili biashara za kampuni na zako kibinafsi zimetenganishwa.
Okay. Hebu tuondolee hii dhana, sijui ama ni dhana ama ni kweli. Nikitumai kwamba hatujaenda, unajua tuko na session ya Uliza KRA na hiyo session labda imeshaanza kutoka kwangu. So msikilizaji, swali lolote muulize Victor. Hebu tuondolee hii dhana ya kwamba hai, umepata KRA PIN utakuwa unamulikwa. Ni dhana ama ni kweli ya kwamba nimejileta kwenu? So kuna danger ya kumulikwa. Yes.
Well, naweza sema ya kwamba hata nikipeana mimi kama mfano, mara ya kwanza hata nikikata pin yangu ya KRA nilikuwa na uoga mingi. But kukuja hii pande ya vitu unapata kwamba tu ni kama vile unaweza kuwa na your ID number, ID card yako, and unapata hata government ikiwa na your identification number, hakuna kitu wanaweza fanya nayo. Inakusaidia tu ikikuja kufanya biashara, ikikuja kufanya hizi vitu zingine, kuna identification number yenye inakubalisha, yenye inakupea an extra hand or an upper hand compared na sasa watu wengine wenye hawana KRA PIN number. Because unapata hata saa hii kuweza kufungua bank account, hizi vitu zote unaitishwa KRA PIN number, and hii tu ni ya kuonyesha kwamba uko kwa database ya KRA. Kwa hivyo hakuna implication yoyote ati KRA watakuja wakiangalia hii maneno. Hatuwezi fikia hiyo maneno kama hujaiweka kwa system.
Wajua nauliza hivyo kwa sababu kuna moja na hii bado labda ni dhana, labda si dhana. Ati hii uko na PIN na hujakuwa ukifile ile siku utaenda kuchukua gari ama kufungua biashara, hapo ndio watakupata. Hapo ndio watakupata.
Lakini hapo kuna shida kidogo ya kuwa unapochukua PIN inakuwa requirement kwako kufile, na unapochukua PIN kama una mshahara ama mshahara unapata, kufile ni mara moja kwa mwaka. Yeah? So tukiangalia kama mwaka uliopita 2025, sasa kuanzia Januari tarehe 1 mpaka June tarehe 30 wamepeana hiyo window yako ya kufile returns. Na kwa mtu hana biashara ama hayuko employed, kufile kwake ni rahisi sana, hata steps ni kama tatu. Na even with na hizi simplified solutions tunaongelelea, tuna simplify hiyo process, yani unaweza tumia eCitizen pale, unaweza tumia hata USSD kuweza kufanya hizi vitu.
Yeah. Okay.
So tunajaribu kurahisisha hii kazi because usipo file returns then kuna penalties zina accrue. So ikikuja huyo alikuwa mwenye alikuwa anasema alikuwa ajua nini anasema, kwa sababu utapata deni zime pile up.
Alikuwa anajua.
Sasa ukikuja sasa kuongea na sisi, tutakwambia kabla tuendelee zaidi unafaa ku clear hii deni.
Yes. Yes. Alright. Thank you for kuclarify hilo kwa sababu wengi huwa tunaingia kwa matatizo, kwa stress, kwa sababu hatujui.
Naam.
Alright. So ukatueleza kwamba hii eTIMS ni system ambayo ni ya kutoa risiti, na hivi nauliza ni kwa wanabiashara wote. Nauliza hivyo kwa sababu gani? Wiki jana kulitokea swali hapa ambalo mmoja I think ni mfanyabiashara akauliza, je, mimi nafaa kuwa na eTIMS, you know? Na eTIMS nafikiri ni sasa ni online, eh? Okay. Ama vipi?
Tukiongelea eTIMS kuna solutions mbalimbali.
Okay.
Na sasa kwa saa hii tuko na solutions 10, zote ziko under eTIMS.
Oh.
So kuna hiyo online yenye unaongelelea, kuna by initiated yenye Ian aliweza kuongelelea last week, kuna yenye tunaita client, na kwa lugha rahisi hiyo ni kusema tu application yenye unaweza download kwa simu yako, unaweza download kwa desktop, unaweza download kwa laptop, ili uweze kugenerate invoices. So kulingana na biashara yako unaangalia solution gani ndio yafaa. So kutoka hapo unaenda na hiyo solution na hiyo ndio unatumia kutoa hizi risiti.
Okay. So ni biashara zozote zile ambazo zinafaa kuingia katika huu mtambo?
Na hiyo ni swali tumepata Kutoka watu wengi sana. So tunasema eTIMS ni ya mtu yoyote anayefanya biashara.
Mtu yeyote.
Mtu yoyote, na
Hata ile yetu ya online, ile ya kupost blouse, earrings, yeyote tu.
As long as inatamiwa kama biashara, hata hawa watu wetu wa pikipiki, hiyo inatamiwa kama transport.
Yes. Hata wa street photography.
Hata mama mboga pale.
Oh, okay.
As long as inajulikana kama biashara, then anafaa kutumia eTIMS kutoa risiti.
Yes. Okay. Alright. Kwa hivyo sasa umesema kwamba ni mwanabiashara yeyote, Kumaanisha hata wafanyabiashara wa rejareja ambao umewataja.
Yeyote.
Na basi ni kipi ambacho KRA inafanya ili kurahisisha kusupport hii invoicing kwa hawa wafanyabiashara ambao ni wa rejareja, eh? Hatutaki wachoke, hatutaki wakuwe na life ambayo ni ngumu ikifika ni kutoa receipts, eh? Na imerahisishaje?
So tukianzisha eTIMS ilikuwa kwa watu wanafanya biashara kubwa kubwa wenye wana deal na bulk invoicing. Naam. So after kuangalia success yake kwa hiyo sekta, tukaona pia tunaweza implement eTIMS yenyewe pia kwa hao wanaofanya kazi ya level ya chini. So hao tunawaita the informal sector. Nikubalisha. So juu tulikuwa tunaona huko kunaweza kuwa na resistance because solutions zenye tulikuwa nazo zilikuwa ngumu kidogo, tukaona kukuja na solution zenye ni rahisi kutumia sana, solution zenye ziko user friendly sana, na hata ukiangalia kwa wenye hawezi access internet, kuna hata one of the solutions zenye tutaweza kuongelelea ni USSD. Na najua Ian alimention kwa session iliyopita last week.
Yes.
Yeah, so kuna solution mbalimbali zenye tumeintroduce zenye zinarahisisha sana kwa hata wale wanafanya biashara ndogo ndogo, at least inakuwa rahisi sana, rahisi kwao kucomply.
Na kwa sababu umetaja sasa hiyo ya USSD, eh? Hebu tuelezee ni vipi basi yule taxpayer ataweza kutoa risiti, ukitumia USSD. Na nauliza hivyo kwa sababu gani? Victor, utakubaliana nami ya kwamba si wote ambao wako na labda internet, si wote ambao wako na smartphones, si wote wako na online nini computers. Na hapa tunazungumza kuhusu wafanyabiashara wa rejareja, wale wa biashara kidogo, kabambe, kwa heshima zote, kabambe ndo ambayo wako nayo na anataka kutoa haraka haraka. Naam.
So pia hao kuna solution yenye juu hao ndio sana sana tulisisitiza tukikuja na hizi solution zetu, hizi simplified. So for the USSD option unapata ukibonyeza *222#, hiyo ndio unaweza access government services.
Umesema triple?
*222#.
*222 hash.
Yeah, *222#.
Yes, 222 hash. Naam.
So pale utapata services kadha wa kadha za serikali, lakini sisi tuko interested na za KRA. So one of the options ama menu moja ya hizo ni ya KRA services. So ukifinya pale KRA services itakuonyesha, na najua mnaelewa venye hizi prompts hufanya. So unaambiwa bonyeza moja ili uaccess hii, bonyeza mbili ili uaccess hii. So utaenda mpaka penye utapatana na eTIMS menu. Ukifika kwenye eTIMS inakupea option ya ku create invoice. Sasa hii tuna refer to kama receipt.
Yes.
So ukifinya create invoice, itakuuliza client wako kama customer wako, utapeana jina kama ni customer tu wa kuingia, wenye tunaita walk-in clients, then si lazima. And then unasema ni nini unauza, kama ni mboga, kama ni nyanya, kama ni transport vile unapeana hiyo information, and then inakuuliza amount yenye una charge. Ukipeana hiyo amount, itakuletea confirmation ku confirm details zote zenye umeweka zi sawa, and then after that una save, and then uta receive text message. So your text message ina contain link yenye unaweza download hiyo invoice.
Okay.
So hii unaweza tumia client ama wewe mwenyewe waweza download hiyo invoice.
Yeah, na hiyo at least inajumuisha hiyo transaction.
Na basi katika hii process yote ili at the end of the day both muuzaji na mnunuzi wawe na risiti ambazo zinawasaidia. Na uhakika kwamba mmepata kusikia kuna changamoto. Ni baadhi ya changamoto zipi ambazo wale wafanyabiashara wa biashara hizi za rejareja ndogo ndogo wanapitia wakitumia eTIMS ama USSD invoicing?
Naam.
Naam.
Sasa moja ya changamoto ni ya kuwa kuna hiyo resistance. So hata mkiifanya ikuwe rahisi aje, kuna wenye hawatakubali imekuwa rahisi, imerahisishwa.
Naam.
So kuna hiyo kulack hiyo awareness ama knowledge, so hawako interested kujua venye system yafanya kazi. So hiyo ni changamoto moja. And then pia unapata hata kwa wenye wanatumia hizi simu feature phones zenye tunaita katululu na the likes.
Yes.
Kuna mahali kama network haifanyi huwezi access services. So unaona hiyo inalazimisha ni lazima wakuwe kwa maeneo yenye iko na network ili waweze hata kufanya hizi invoices. So hizo ndio changamoto zenye zimeletwa kwetu, na unaona kwa hizo ni ngumu sana kucontrol because unajaribu yako yote kujaribu kumuelimisha, lakini akikataa unaona amekataa.
Lakini sasa Ian Victor, hata kama amekataa na mnajua kuna uzuri wake na labda utatukumbusha faida zake ni gani, eh? Mnafanya nini? Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna mmoja hapa ananiambia, kwanza kabisa anashukuru kuna swali nimeuliza kwa niaba yake. Anasema last week alienda kutafuta kitu mahala, akaulizwa kama ako na KRA PIN. Ikabidi achukue hiyo KRA PIN ndio ashughulikiwe. Lakini alikuwa na uoga na pia hasira kwa sababu alikuwa anaona anakuwa forced na haelewi. Yeah, so mnashughulika na changamoto kama hizi kivipi?
I think cha muhimu sana ni
Masha, asanti, samahani, wacha ni acknowledge. Masha kutoka Gikomba, thank you. Ehe.
Masha, asante sana kwa swali lako.
Naam.
So tunajaribu sana kuelimisha watu na hata ndio maana tuko hapa kwa hivi leo. So na si huku tu, hata maeneo ya mashinani tunaenda huko kujaribu kueducate wale wakulima wadogo, kila mtu mwenye ambaye tuna feel hii information haijamfikia.
Yes.
So ni kuwaelimisha, kuwaambia kuwa na KRA PIN si kitu mbaya. Inakusaidia sana hata kibiashara na kujiendeleza pia.
Naam.
So that's one of the initiatives naweza sema tumechukua kuensure that wako na elimu, because most of them wanakuanga na uoga mingi because hawajui.
Uoga tu. Uoga ndio huo tunaambiwa, he, usichukue PIN. Ukichukua sasa na biashara yako unaanza kwenda pale kujipeleka kwa KRA.
Na wengi wao wenye wameweza kuchukua PIN wanakuja wanakuambia, "I wish ningefanya hivi mapema sana," because inasaidia kazi kwao kuwa rahisi sana.
Oh. Wow.
Na kuna opportunities mingi zenye hawapati kwa sababu ya kutokuwa na hizo vitu na ni uoga tu. Sasa unapata kuna wenye wamejiendeleza sana.
Kwa sababu kuna mahala ambapo kwa mfano vile Masha ameenda unaulizwa KRA PIN. Na iwapo hauna, huenda ukakosa huduma muhimu ambazo zinakuhitaji uwe na KRA PIN. Alright. Sijui hili ni swali ambalo nilikuwa nimeuliza kabla tuende on air, kuhusu validation of expenses and income. Validation ni nini kwanza kabisa? Oh, samahani, sio Masha, ni Rosella. Amesema nirekebishe, ni swali lilikuwa linatoka kwa Rosella wa Ouma.
Oh, asante.
Asanti Rosella, ndio maana nasema andika jina. Rosella ndiye alikuwa ameuliza hilo swali.
Ah,
Samahani Rosella. Yes. So swala la validation, what are we talking about here?
Tunaongea kuhusu kuthibitisha hiyo transaction. So validation tunamaanisha, na nakumbuka kama sijakosea, swali lako lilikuwa mimi kama Victor nimefanya biashara, nimepeana KRA PIN yangu, nimeuziwa kitu na nimepeana KRA PIN, nimecapture hiyo information vizuri.
Yes.
And then wewe unakuja kwangu unataka kutumia hiyo receipt yangu. So kenye tunamaanisha na validation ni hii information since imecapture KRA PIN yako pale kwa backend, tunajua hii information, hii transaction ilikuwa kati ya So and so na Victor.
Mm.
So mtu yoyote mwingine atataka kuchukua hiyo receipt hawezi fanya kitu yoyote nayo, because ile detail yenye nilikuwa nakwambia imetransmitiwa, yenye imekuja kwa KRA, imekuja na identification number yako, which is your PIN number, that ni PIN number ya Victor.
Mm. Yes. Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu unaweza fanya nayo.
Mm-hmm. Let's assume ulienda tu kanunua vitu bila kupeana PIN. Okay, wewe kama Victor, eh? Ukaenda tu kanunua bidhaa za kwako, wakakupea nini? Receipt yako ya 50,000. Upande wa kwangu mimi Jenny niko na PIN na nasubiri sasa hiyo receipt yako. Tuangalie upande mara mbili.
Naam.
Yes. So, aha.
So unaona validation, so wacha tu explain kwanza transaction, labda itatusaidia kuelewa.
Yes, please. Naam.
So kwa transaction inakuanga na PIN ya muuzaji na PIN ya mnunuzi na details za transaction, ile amount yenye umetumia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hiyo ndio information inakuwa relayed kwa KRA.
Naam.
So ukikuja baadaye, hiyo ndio information ilitransmitiwa. So kwa hiyo mfano umepeana, huyu mwenye aliuziwa hakupeana PIN number, so ikakuja bila PIN number, lakini hiyo ndio information imekuwa transmitted kwa KRA.
Exactly. Yes.
So wanajua muuzaji ameuza but hajauzia mtu specific, ni walk in.
Ana muuzaji. Yes.
So hakuna mtu mwingine anaweza kuja aingize PIN number yake pale, kwa sababu kuingiza tumeziba hiyo opportunity ya kutamper nayo.
Ah, yes. Basi wacha nikuulize hili swali na pengine hili swali ndilo ningeanza nalo. Mulianza lini hii process ya yes, there's a walk-in and hiyo information ambayo amenunua bidhaa, KRA imenote kutoka kwa muuzaji, so hamna ambaye anaweza kutamper na this information. Mulianza hii process ni kitambo ama ni juzi juzi tu?
Ni kitambo, ni kitambo.
Kitambo ni lini, Victor?
Saa zenye tuliintroduce eTIMS, hiyo ni mwaka 2022 I believe.
Ah, okay. Good one.
Sasa kuna pia sitaki kuwa technical sana, but kuna sasa return filing.
Mm-hmm.
Hiyo hatutazungumzia sana, but sasa unapata KRA wanafanya pre-populated return.
Yes.
Hiyo ni return yenye wamekujazia data yako, ni wewe tu kuconfirm kama iko sawa, na hii data inatokana na ile information ilikuwa transmitted.
Mm. Mm-hmm.
So unaona kama wewe ulinunua ukanunua ukanunua, utapata pre-populated return yenye ime capture ulinunua hii na hii na hii kwa hii na hii amount.
Yes. Yes.
So at least with that sasa huwezi tamper na hiyo figure iko tu venye ilikuwa transmitted, so hauwezi tamper nayo.
Kuna mmoja anauliza, anatumia mtambo wa ETR, sio eTIMS, eh? Hiyo security, hata mi nakubali. Nikikusikiza naona hapa kuna more security. Inapatikana kwa hiyo mashini nyingine.
TIMS na eTIMS zote zafanya kazi the same.
Mm.
So mwenye anatumia hiyo ETR, receipt tu ni vile vile ina transmit na hiyo information inakuwa captured tu venye inakuwa captured pia na eTIMS.
Mm-hmm. Okay.
So hiyo ETR ni ile pia tuna refer to as TIMS. Najua tofauti ya TIMS na eTIMS, na najua nilisikia yeye analiongelea kuwa TIMS ni device based, yani mashini yenyewe.
Mm. Mm. Inakaa calculator.
eTIMS ni programu, yani software.
Yes. Okay.
So hiyo ndio tofauti, but zote zafanya kazi.
Zote zafanya kazi, eh?
Yeah.
Twashukuru. So tunazungumza naye Victor kutoka pale KRA tukizungumza kuhusu masuala ya eTIMS kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo, ili tuweze kuelewa kwa nini tu involve ama tufanye invoicing, umuhimu, uzuri wake, the process, the changamoto zile ambazo utakutana nazo, na unapokutana nazo, Victor anasema do not give up. Ni vizuri uweze kuelewa huu mtambo unafanya kazi namna gani.
Naam.
Victor, unapozungumza nimepiga picha pale mtaani, kuna wale, labda ni vizuri upeane mfano katika sentensi. Kuna hawa wafanyabiashara wadogo ambao unaona labda amebeba maembe kwa wheelbarrow, amebeba nzoo, amebeba, utanisamehe, wacha nitumie hiyo mifano. Hiyo mifano ni nzuri sana, Victor.
Naam, naam. Yakubalika kabisa.
Yes, sasa hata huyo Victor, nataka kuniambia hata huyo ambaye ako na matunda ambayo sio mengi, ni madogo na ako kwa ile wheelbarrow, bado huyo ni vizuri, eh?
Anapaswa kama mwanabiashara.
Anapaswa. Okay. All right. So
So unapata ndio maana tuko na hiyo solution ya USSD inafanya kazi yake kwa haraka sana, kwa sababu unaona ikikuja wakati wa kufile, kitu moja yenye ni muhimu kuelewa ni ya kwamba Hakuna tax na eTIMS.
Hakuna tax.
Sasa kama huyo mwenye biashara ndogo, hata akitoa risiti zake, na si tunajua threshold ya penye tax inaanzanga kuwa applicable.
Yes. Yes.
So kama hajafikisha hiyo, hakuna tax ataitishwa. But hata hii imemsaidia kujua kufanya record keeping yake inakuwa rahisi.
Okay. Alright, kwa hivi sasa tupunge hewa. Je, uko na swali lolote? Si lazima iwe ni kuhusu eTIMS, lolote tu ambalo uko nalo pale kwa Victor, unaweza muuliza kwa 0712 223 385, SMS na WhatsApp. Nenda pale kwenye mtandao wetu wa Facebook, vile vile utatupata, tuko chonjo. Ni mazungumzo ambayo tunayaleta moja kwa moja kutoka hapa studio, tunapomshukuru Michelle kwa kuwezesha kututransmit live live. Kwa hivi sasa tunapunga hewa kidogo.
This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM.
This is Radio Waumini 88.3 FM.
Bila shaka ni ndani ya Radio Waumini, ndani ya kipindi cha Barizi na Waumini, Jumanne ya kujiimarisha, na tunapenda sana vile unaendelea kufuatilia haya mazungumzo. Endapo uko na swali lolote lile na ungependa kumuuliza Victor, basi unamuuliza Victor. Victor, kabla tuende break, tulikuwa tunazungumza kuhusu validation of expenses and income. Basi KRA inafanya vipi kuthibitisha? Inatumia njia mbinu gani?
Jenny, kwa tena ningependa kushukuru kwa hata kutualika huku ili tuweze kuelimisha na kuelimishana.
Yes. Okay.
So tukiongelelea validation, tulivyokuwa tukisema ni ya kwamba umuhimu wake ni kuensure that kwanza kabisa ni kuwa receipt yako isipokuwa validated, nawe hautaweza kuclaim hiyo, kwa sababu watu wengi hukuja kupunguza income yao, kwa sababu income ndio hutaxiwa.
Okay.
So wanapunguza income yao through hizi expenses zenye unanunua, hizi mbao unanunua, hizi mawe unanunua ukijenga, hizo ndio za kuja kupunguza income yako. So receipt yako usipokuwa na receipt ya eTIMS ama ile ya TIMS, hautaweza kuclaim hizi deductions zako, hizi expenses zako hazitaweza kupunguzwa.
Yes.
So utapata kama project yako ilikukula milioni 1 ama hiyo ndio umepata kama income, zile raw materials zote ulitumia hata kama hazina risiti hazitaweza kukusaidia. So taxation itachapwa pale kwa ile income yako yote. Lakini ukiwa na risiti zile utapata income yako yaweza kuja ipungue hata kama 200,000 ama laki si laki elfu 200 tuseme.
200,000.
200,000.
Yes.
So utapata sasa hiyo ukisubject tax kwa hiyo na ukisubject tax kwa ile milioni 1, unapata difference ni kubwa sana. Sasa hiyo ndio benefits ama umuhimu wa ku ensure that ukifanya purchase pale inasapotiwa ama unapata ile receipt ya eTIMS ama TIMS.
Yes.
Usikubali kuchukua receipt imeandikwa na mkono. Ya ensure that wamekupea ile receipt yenye yafaa.
Inafaa. Na so nyinyi mtathibitishaje?
Tutathibitishaje? So pale kwa risiti utapata kuna zile tunaita identifying features. Kama kwa risiti haitakosa kenye tunaita invoice number. So kwa risiti invoice number ndio identifier yake. So hiyo invoice number ndio tuwatumia kwa system zetu kuangalia hii na hiyo pia iko available kwa public. So ukiingia pale iTax kuna kitu inaitwa, kuna one of the features inaitwa invoice checker. So ukiweka invoice number yako pale uvalidate, itakuonyesha hii transaction ilikuwa between huyu na huyu muuzaji na huyu mnunuzi, na ilikuwa ya hii amount, na hivyo ndio imekuwa transmitted. So hiyo ndio unatumia kuvalidate. Pia kuna ile QR code utapata kwa risiti. So hizo ndio vitu mbili unaweza tumia kuvalidate ile invoice na kuverify kama kwanza imetransmit, kwa sababu unajua anaweza kupea risiti yenye ni ya eTIMS, utaangalia at first glance uone ni ya eTIMS, but ukijaribu kuscan kuona haija transmit. So hiyo risiti na ule mwenye amepewa risiti ya kuandika na mkono zi sawa.
Ni sawa. Good information pale, kwa sababu na ni kipi ambacho kinaweza fanya hiyo receipt isikuwe transmitted yet iko na kila kitu?
So utapata kuna solution zile pia tume avail zenye zina operate offline. So nikiweza kama hiyo ya desktop ama laptop, nikiweza kutolea risiti kama siko connected kwa internet, itakuwa na kila kitu, lakini hiyo information haija transmit kwa KRA, kwa hivyo haipatikani popote. So hiyo ni karatasi tu, kijikaratasi.
So endapo basi huyu ambaye ni taxpayer akaja kuclaim zile expenses na ile receipt haiko supported na valid eTIMS, kipi ambacho mnafanya? Mnamfunga ama? Mko na jela hapo KRA?
La.
Mko na cell hapo KRA ama mnafanya?
Hapana, hatuko wabaya hivyo.
Mnampeleka wapi?
Kwanza kabisa inakuanga mzuri kwa sababu tunakuja kufahamu ni akina nani hao wanatoa receipt na watransmit. Kwa sababu unapata kwa wengine ni kwa sababu ni challenges za kiteknolojia. So si kupenda kwao. So wao wanatoa receipt, hawajui haija transmit. So ni muhimu sana pale unaponunua una scan hiyo receipt. So hapo kwa hapo unajua tu kama invoice imetransmit ama kama haija transmit, unaitisha receipt mzuri ama unamwambia transmit receipt ili by the time unatoka hapo kila kitu iko sawa.
Okay. Kuna swali hapa. Asanti sana Stella, anauliza Jenny. Ask our guest. Naweza mimi kama mtu ambaye ako na personal PIN naweza tumia hiyo expense and income kupunguza deni langu?
Nimeelewa swali kabisa.
Umeelewa swali? Hata mimi nataka kujua.
Nimeelewa swali.
Nataka kujua sababu huwa tunaenda shopping na tunapewa receipt. Tujibu vizuri sasa.
So, la kwanza ni kwamba kuna watu wanatumia PIN zao za kibinafsi, yani personal PIN, kufanya biashara na hata wameregister biashara nazo.
Yes. Yes.
So unapata ya kuwa pia expenses, wana incur expenses kwenye kufanya biashara lao. So swali lako nimeelewa swali lake, but wauliza ya kwamba ukienda pale shopping unafanya shopping zako za nyumbani kama unaweza peana PIN yako
PIN pale supermarket eh?
ili wapunguze deni. So KRA ina recognize zile expenses zenye ziko directly related na biashara yako.
Ah, na sasa la Stella, iwapo mimi nina biashara na nikatumia PIN ya kwangu. Yes.
So ndio nasema sasa yako na biashara na ametumia PIN yake, na for example tuseme biashara yake ni napenda kutumia hiyo ya mjengo, na amenunua simiti, amenunua hii na hii, na amekuwa akipeana KRA PIN yake hiyo individual.
Naam. Yes. Naam. Mawe, kokoto zote. Yes. Badala ya kampuni.
Anaweza.
Oh, anaweza. Okay.
Sasa shida inakuja kama ako na PIN mbili, ako na ya kampuni na yake kibinafsi, na kwa kufanya kuuza amekuwa akitumia ya kampuni, and then akikuja kununua amekuwa akitumia yake individual. So unaona hiyo inaleta tashwishi because amount yenye imekuwa transmitted imetransmitiwa na hii PIN moja, hii ingine inaonyesha amekuwa akiuza. So huku ako kwenye credit position, yani anadaiwa, na huku kwingine anafaa kulipa. Sijui kama wanipata. So inakuwa mzuri yani kama unafanya biashara ama uko na project yoyote, ukianza na individual PIN yako, fanya transaction zote, expenses zote na hiyo. Kama umeanza na ya kampuni, fanya kila kitu na hiyo ya kampuni.
Na hiyo ya kampuni usichanganye.
Usichanganye.
Okay. Alright, nafikiri hilo swali liko very clear na umelijibu vizuri sana. Manake wacha nikwambie Victor, usingejibu ningewaletea receipt zote pale KRA. Mwambie madeni yangu yote toeni.
Kuna wenye wamejaribu.
Ah, oh, sio mimi pekee.
Si wewe pekee.
Mwambie ndio hizi tangu niwe 18 years old
Ukifikiria deni itapunguzwa, kuendangi hivyo.
na if you owe me mtume kwa my account. And if you owe me mtume wapi?
Kwa akaunti yako.
Kwa
Wengi hushangaa sana.
oh. Watu wengi hushangaa eh? Kwa sababu unajua tunaona kwamba you owe us, so mimi mnifanyie nini hesabu Haya, kuna mmoja anasema, hello, sorry, I got the discussion in progress.
Yeah.
I don't know what you have discussed before, but kindly, what kind of commodities are deducted? Good question, by the way. Ni swali gani ambalo litasaidia kuweza kupunguza, the income and the expenses.
So expense ni hatuwezi sema ni commodity fulani, ni chochote yenye business yako imeincur kama expense.
Ah.
So tuseme kama mimi mwanabiashara, hata nimeamua ninunulie employees wangu chai kila siku, hiyo ni expense kwa biashara yangu because biashara ndio inalipia.
Yes.
So nikikuja pale kufile, hiyo ni kitu naweza claim. Hiyo ndio naweza tumia kuclaim. Kwa wale wanafanya ukulima, Umenunua fertilizer ama umelipa watu wa wafanyikazi pale, hiyo bado ni expense. So ni ama niko na ofisi nalipia rent, ama nimenunua laptops za kusaidia kurahisisha kazi, hizo zote ni vitu una claim kama expense.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So ni zile pesa matumizi umekuwa ukitumia wakati unafanya biashara. Hata transport, ndio maana unapata watu wakifanya transport wanaenda wanapeana namba zao wakifuel magari zao.
Yes. Hata iwapo wewe ni mfanyabiashara uko na wafanyikazi pale, umewanunulia hata maji ya kunywa, ni chochote kile.
Ni chochote kile.
Okay, asante sana. Nafikiri 621 umepata hilo jibu. Kuna mmoja anacheka anasema, Jenny, ile siku napeleka receipts KRA niite twende. Ati watajua hawajui.
Sioni ni kama sisi ndio tutajua tujui, lakini
Ni sisi. Ni sisi tutajua hatujui. Haya, Lunalo anauliza, at what time should I present my receipt to KRA ili aweze kufanya nini? Kuregeshewa.
Kuregeshewa. Sasa
Reimbursement.
so reimbursement haiko kwa risiti.
Okay.
Acha nieleze hiyo. So kenye inafanyika ni wakati wa kufile return yako, so unakuanga na income yenye umepata. So risiti hizi zasaidia kupunguza income ile. Ndio maana nilikuwa naeleza na ile mfano ya ilianza na 100,000 for example, na uko na matumizi worth 80,000, hiyo ndio hiyo receipt yako ina support.
Yes. Mm-hmm.
So itapunguza income yako to 20,000 na hiyo ndio uta claim. Lakini pia ukishamaliza kufile unapata kuna wengine wako in a position yenye KRA ndio inawadai, wako in a credit position.
Mm.
So ikifika huo wakati unaweza claim for a refund. Kuna process pia yake tofauti.
Mm.
So unaandikia tu KRA, kuna hiyo acknowledgement receipt yenye unapatanga ukishamaliza kufile, una attach hiyo na una attach evidence za kusupport hiyo claim yako.
Yes.
So siwezi kuwa specific.
Mm. Na kweli huwa wana refund? Huwa mna refund? Okay, si wao. Huwa mna refund?
Mimi hata kabla niandikwe kazi na idara nilikuwa nimeclaim refund na nikaipata.
Aya. Oh, inafanyika?
Yafanyika. I think kwa watu wengi ni kwa sababu hawajui kuifanya. So wanakuja tu wanarusha vitu and then
Mm. Na unajua wakati tuna file, Victor, huwa unaambiwa iwapo kuna refund, eh? Ila hatujui.
So ukifile returns inakupeanga the final figure.
Mm.
So ikiwa a negative figure inamaanisha tunakudai. Ikiwa a positive figure inamaanisha unatudai.
Unadai. Na sasa hii receipt ambayo ni negative, leo tuko 2026. Iwapo nilipata ya 2021, is it viable? Ama still, it is viable.
It is viable.
Najua kwa nini nauliza. Mtajua hamjui. Na atafuta kwa kila kona. Nani amekuambia uje utuelimishe? Wewe endelea kutuempower. Mtajua hamjui.
Elimu ni bora, elimu ni bora.
Elimu ni bora. Sasa Victor, muda wetu ndio umetupa kisogo, muda wetu umekatika kabisa. Labda ujumbe mfupi wa mwisho kwa msikilizaji wetu, najua kwamba tutapata muda wa kuendeleza haya mazungumzo.
So la kwanza kabisa ni tuache hiyo uoga ya KRA. I think that's the bottom line.
Yes.
Uoga ndio inakataza wewe, inawakataza kuweza kurahisisha kazi kwao. Na kwa wanabiashara wenye tunaongea nao, kama haujajisajilisha na eTims, ni process rahisi sana. Tumeweza ku avail hata tutorials pale YouTube, user guides kwenye mtandao wetu, website yetu. Utapata hizi materials zote zenye zinarahisisha kazi. Na ingawa unapata changamoto lolote, unaweza tupigia, unaweza tuandikia na tutaweza kukusaidia. KRA si kila saa kukuja na fujo, pia tunasikiliza na tunajaribu kusaidiana.
Na endapo labda kuna makosa yoyote hapa, changamoto hapa na pale, unaweza watembelea physically. Umesikia hawana jela, wewe watembelee pale, hakuna mahali watakutupa, ati watakuelekeza kwa upendo na kwa uvumilivu hadi uelewe.
Naam. Naam. Naam.
Kweli si kweli?
Naam.
Msini let down. Unaona vile nimewapigia debe.
Labda pia tunakaa kwa ofisi zetu ziko pale JKUAT Towers. Tunakaa 7th floor na JKUAT Towers ziko along Kenyatta Avenue. Pale CBD.
CBD. Thank you so much, na tutakualika tena kwa mazungumzo haya.
Nashukuru sana sana sana.
Asante. Basi mpenzi msikilizaji, kwa leo ni hayo. Tunapo sasa jiandaa kwa sala, kisha baada ya sala ni habari za DW ndani ya kipindi cha Barizi na Waumini.
This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM.